Kama wewe ni mpenzi wa movie sawa, aliyetuchezea movie ya Merlin, series kubwa sana ile. Yule jamaa hakuwaji kwenye mtandao hata sio WhatsApp, sio Insta, sio Facebook, sio nini. Kwa kama ulikuwa na nia kujua kuhusu maisha yake sahau. Bado mpaka leo mpenzi wake hajawahi kujulikana. Ana miaka 31. Naitwa Raston Fuji, mme wa mtu. Na Dogo Zuu hapa bana. Moja kati ya sijui mama, sijui akina dada, lakini wanawake wanaofanya poa sana kwenye industry ya muziki. Kuanzia namba 1 mpaka namba 3 yupo yeye. Kuanzia namba 1 mpaka namba 3 ni yeye. Mwingine achukue nafasi ya 4. Mama, inakuwaje?
Fresh.
Mnyama.
Yeah.
Mnyama upo hadi change na baki au sio?
Kaka.
Sawa. Oya, karibu sana kwanza ndani ya studio hizi hapa.
Asante.
How do you feel? Unajisikiaje mazingira na nini?
Mazingira ni mazuri, nimepapenda. Yeah.
Ilikuwaje ukachagua kuimba mamangu? Mbona kuna waimba kwaya huku wengi? Wewe ukachagua kuja huku kwetu. Kwa nini?
Mungu ndo amechagua. Yeah.
Kwa hiyo wewe ni miongoni mwa sisi tunaoamini kwamba kila kinachotokea duniani ni mpango wa Mungu, au sio?
Ndio.
Sawa. Tarehe 29 bana, jina lako ni moja kati ya majina ambayo yata perform kwenye tukio hilo. Kwako ni lina sound vipi hili?
Nimependa. Yeah, kwa kuna wengi hawajachaguliwa, iweje mimi tu. Yeah.
Kwenye ngoma ya Pombe kuna collab ya mtu nyingi sana pale. Ulionekana kuna feelings za kurap zilikujia. Wewe unatamani sana kufanya rap, ha?
Mimi mziki wote nafanya. Mziki wote nafanya. Kwa hiyo kurap naweza, R&B naweza, hata gospel naweza. Yaani kivyovyote tu naweza.
Nitavumilia ni moja kati ya ngoma zimechaguliwa kuwania tuzo ya Best Collaboration of the Year. Unadhani ni wewe ndo ulichangia ingie au ni sio?
Kila mtu alifanya kwa ubora wake. Na licha hata ubora wake ni ngoma nzuri. Kila mtu alifanya kwa ubora, yani tuseme ile ngoma tulifanya kwa ubora. Yeah. Yeye angefanya vizuri, mimi nisingefanya vizuri, aingechaguliwa. Wala mimi ningefanya vizuri, yeye asingefanya vizuri. Kwa hiyo sisi wote tulichangia kwa ubora ule wimbo. Yeah.
Dressing table yako Dogo Zuu ina aina ngapi za vipodozi?
Mimi sina mambo mengi. Kwa hiyo nikijiamulia, kuna kipindi naweza nikakaa hata mwezi, hata wiki sijipodoi wala sifanyi makeup yoyote wala kitu chochote vile kuhusu upodozi. Na nikijiamulia tu leo nataka nistue watu kidogo, fresh tu.
Diamond kwenye ngoma yake inaitwa Staki. Amesema unajiita Piskai lakini kuto na makeup. Unakubaliana naye?
Hamna.
Wewe Piskai lazima makeup atupie au sio?
So hivyo ukiwa piskali ni piskali tu, makeup haisaidii chochote japokuwa inaongeza, lakini makeup sio uzuri. Ila makeup inaongeza uzuri. Yaani ni kiungo cha uzuri. Yeah, kwa ndo hivyo.
Hivi siku ambayo uliwahi kulala chelewa kabisa, ulilala saa ngapi?
Saa 7.
Ulikuwa unafanya nini mama?
Nilikuwa online.
Sawa. Mara ya mwisho kumaliza show chelewa kabisa, mlimaliza saa ngapi?
Kumaliza nini?
Show, yani ingia kwenye show kisha ikaisha mida fulani imechelewa sana. Ilikuwa ni saa ngapi?
Zaidi sana show za hapa kwetu tunakuwa tunakesha. Kwa hiyo kawaida ni saa 10 na saa 11 watu wanafunga. Wanarudi manyumbani. Ya, kwa ndo hivyo.
Kulewa ni mara ngapi kwa mwezi?
Mimi situmii kilevi.
Mbona tuna hashtag kule tunaitwa walevi tarehe 29, walevi tumeitwa. Na tukiishiwa tumuone, hatujazie. Kwa hiyo ofa ikupite tu hivi.
Umesikia kwenye walevi amenitaja?
Tumetajwa tu, yani walevi tu tumeitwa yani. Mbona ofa inakupita? Ofa inakupita tu yani.
Ameita walevi wenzake, mimi sio mlevi. Yeah.
Hata kuonja mara moja ni.
Hamna, lakini ikiwezekana kuonja siku hiyo na mimi naweza nikaonja. Ya kwa hiyo siku tunajiunga sisi wote.
Okay. Siku ambayo umeamua kuvunja kabati kabisa kwamba hapa, hii hapa ndo mwisho kabisa, hii nguo hii hakuna ya kuipiku, ni ya bei gani?
Mimi si huo, mimi waga sichagui nguo eti kisa bei, no. Mimi nachagua nguo kwa uzuri wa nguo na itakavyonikaa. Kwa hata iwe ya 200 ikinipendeza mimi naenda nayo. Hata iwe ya milioni 1 isiponipendeza mimi sipiti nayo.
Mara ya mwisho kuzunguka kuchagua nguo kwenye mitumba ilikuwa ni mwezi wangapi?
Sikumbuki, lakini sio siku nyingi. Juzi kati tu hapa nilikuwa kwenye mitumba. Yeah.
Ya, kuna watu saizi wanatoka toka kwenye magrupu wanaenda kufanya kazi kama wao, wanataka asimame mwenyewe. Hili pepo lishawahi kukupanda kichwani?
Alijawahi kunipanda hilo pepo.
Na likipanda likemewe, mchungaji aitwe akemee mapepo.
Yeah, nakemeaga maana kuna washawishi na kuna wale watu ambao hawataki mafanikio yako. Wanataka nini? Yaani wakuharibie. Wanaleta hizo pepo za kunishawishi mimi nianze kufikiria ya kufanya peke yangu, lakini tena mimi nawakemea. Yeah.
Upako upo wa kutosha, unashuka hivi unavunja pepo zote za.
Navunja.
Unaitwa Dogo Zuu. Itakapofikia una miaka 40, 58, 60 kule, utarizika kuitwa Dogo?
Kwani mimi unaniita Dogo?
Dogo Zuu. Sasa Dogo Zuu anayetokea, mbona miaka 70?
Ukijisikia unaniita Zuu tu. Usipojisikia kuniita Dogo Zuu unaniita Zuu au Bembe Girl.
Bembegea. Hivi ni nani ambaye aliwahi kukuita jina lako lile la home ukamind, huyu jamaa ina maana hajanijua?
Wapo wananiita jina la nyumbani, wapo.
Unapendaga kuitwa hivyo au unataka tuitwe Zuu Bembe Girl kitu hicho?
Ah, sipendagi. Kwa sasa sipendagi. Lakini huwaga naitika tu kwa kumheshimu kama ni mtu ambaye nimemheshimu. Lakini mtu ambaye mimi simuelewi aniite jina la nyumbani, sitomwangalia wala sitomuitika.
Kwa nini haulipendi?
So kila mtu paka ajue jina langu. Ya, kwa sababu mimi nishajijengea jina lingine. Alafu wewe uonekane unaleta jina lingine ambalo mimi kuna watu wengi hawalifahamu, alafu wewe unataka watu walifahamu hilo jina. Kwa silitakagi tena. Yaani kiufupi, japokuwa jina langu. Lakini mimi sipendagi mtu akuniita hilo jina tofauti na mama yangu.
Kati ya umri wako, dini yako na mpenzi wako, ni kipi upendi kuweka wazi?
Kila kitu mimi naweka wazi. Nifiche umri wangu kwa nini, dini yangu kwa nini, na mpenzi wangu kwa nini, amekuwa bangi.
Ya, kuna jamaa yangu tokea 2017 amekuwa akisherehekea birthday ana miaka 19. Watu kama hao kwako wewe, watu kama hao hawapendi kujulikana na miaka mingapi?
Wapo watu wengi sana wapendi watu wajue miaka yao, au watu wapo. Lakini mimi kwenye birthday yangu mtajua miaka yangu.
Natangaza kabisa, jamani, mimi leo nimetimiza miaka hii hapa. Eh?
Yeah.
Alafu mtu anasema, mbona tulifikiria kwa mtu mzima sana. Ndio tu miaka au tu hivi tu, mbona tudogo sana. Wewe unajisikiaje mtu akisema bado kadogo?
Na wengine unaweza kusema kwamba tulifikiri ni mtoto kumbe ni mkubwa. Kwa hiyo tena inawezekana. Kila mtu atakavyojeji yeye.
Kuna methali inasema kuwa uyaone. Wewe umeshaona nini na umekuwa hivi tayari?
Mimi sijakuwa na sijaona mengi kwa sababu mimi bado ni mtoto. Yeah.
Kati ya mama na baba, nani anakupush sana kwenye mziki wako?
Mama yangu kwa sababu ndo naishi naye. Mimi siishi na baba.
Kuna jamaa amefanya utafiti ndani ya wiki moja, alikuwa anataka atongoze mademu 10. Lakini kati ya mademu 10 alikuta 9 tayari wana watoto. Hili janga la masingomaza shida ni nini?
Sio janga. Sio janga. Ni matokeo alafu tena ni maamuzi. Hata mimi nikitaka sasa hivi niwe singomaza naweza nikaa. Kwa swala la usingomaza sio janga wala sio dharura, ila ni maamuzi pia ni matokeo. Kuna wengine inatokea bila ridhaa. Alafu kuna wengine inatokea kwa ridhaa yao.
Hivi unaweza ukala chakula ambacho Haujui kama kitakushibisha?
Amna. Kila mtu akila chakula lazima anategemea kushiba.
Basi sawa. Hiyo tuiache tu kama ilivyo hivyo, yani tuimalize tu kama hivyo ilivyo. Sawa. Kwenye amri 10, zile 10, umebakiza ngapi ili uwe shetani?
Kwani shetani yukoje?
Umevunja zote 10. We ngapi hujavunja ili uwe shetani?
Zote nimezitimiza ila kuna mapungufu. Yeah. Na kuna ule kutokukamilika kwa sababu mwanadamu hakamiliki. Yeah, ila zote nimezitimiza.
Kwa hiyo tuna dada yetu hapa ambaye kwenye zile amri 10 bado kabisa, yani ni wa mbinguni hapa. Ni wa mbinguni. Ni nani ukimkuta mbinguni utasema naomba nihame?
Hamna takuama. Kumkuta mtu mbinguni na kufika mbinguni ni kuhusiana na moyo wa mtu. Mungu huwa anaangalia moyo. Mimi naweza nikawa nakuona na kujaji kwa nje na kuona wewe ni kwenda motoni, lakini Mungu amekuchagua wewe ni wa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kila mtu yaliyo moyoni mimi siwezi nikajua. Kwa hiyo siwezi nika sijui nihame kisa nimemkuta mtu fulani yupo mbinguni, nilikuwa namtegemea hivi namkuta hivi, hiyo haipo. Kwa hiyo Mungu anachagua na anaangalia moyo wa binadamu. Angalii nini sijui nini muonekano nini, anaangalia moyo wako. Na sisi tunakuona kwa nje, hatukuoni kwa ndani.
Kuna wasanii wenzetu wanaondoka, lakini kuna huyu hapa ambaye ameamua kuokoka na saizi anafanya gospel na akatoa wito kwamba nyinyi wote sasa mumfuate kule mkaimbe kwaya, mumtumikie Mungu. Huu wito uliupokeaje?
Ni vizuri, yeye kule ameitwa na Mungu. Sisi Mungu hajatuita, lakini Mungu naye akitokea kutuita tunaenda.
Dogo Zuu, mahari hizi hapa milioni 70 cash kwa sharti moja tu. Hiyo hela inaenda kwenu pale utakapotangaza kuacha mziki. Utakubali kuolewa?
Sasa hapo umeuliza kuolewa au umeuliza kwenda kwetu au umeuliza mziki?
Mtu anakuja kukuoa. Mahari yake, mwanangu mimi nimekuelewa, milioni 70 hii napeleka kwenu, lakini naomba uache mziki ili uolewe na mimi. Unaenda?
Huyo mtu kwanza atakuwa amenipenda kupitia mziki. Sasa iweje nikataze mziki? Amenijua Zuu kama Zuu kupitia mziki. Sasa iweje yeye anikataze mziki? Kwa hiyo siwezi nikamuelewa. Yeah.
Kati ya kuolewa na mtu tu mwenye mishi ya kawaida na mwanamuziki, unahisi nani anafaa kuishi naye kwenye maisha?
Mimi napenda tu mwanaume sahihi kwangu. Yeah. Cause mimi naweza nikaelewa na mwanamuziki baada ya kuwa kwake asiniruhusu mimi kufanya huo muziki. Alafu tena naweza nikaolewa na ambaye ana mission tu fulani fulani, sio mwanamuziki. Naye pia akanikataza mimi kufanya muziki.
Okay.
Yote inawezekana. Kwa hiyo mimi masuala ya kuolewa sasa hivi sifikirii.
Unatarajia kuolewa mpaka miaka 30 na ngapi? Mbali, mbali sana huko.
Ni mbali ya, ni mbali, lakini bado natafuta.
Ya, kuna ndoa nyingi nyingi hapa, ndoa nyingi zinatokea hapa, ndoa nyingi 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 nyingi. Kuna watu mnakutana tu asubuhi, wewe mwanangu mimi nimekuelewa na shida ya kuoa. Vipi, uko tayari? Ndio. Unachukua cha kwako unaenda. Kuna wengine wanakuja, hela inatolewa, familia inakupeleka. Kuna wengine mjamzito unapelekwa. Kuna wengine sisi mpaka kwa wachungaji tukalalishe, oya, kuanzia leo mimi nimeogopa kulala mwenyewe, huyo hapa ndo sasa atakuwa ananisaidia kulala. Tutakuwa tumeogopa kulala wenyewe, kwa hiyo tutakuwa tunalala pamoja na huyo bwana. Wewe unatarajia ndoa ipi kati ya hizo?
Zote ni ndoa. Lakini kuna zile ndoa ambazo kila mtu akiolewa kila mtu anakupigia saluti kama harusi.
Hiyo ni ndoa special, yani ni ndoa ambayo yani umeunganishwa na Mungu yani.
Mungu mwenyewe sasa ndo kashuka pale, oya nyi wawili yani kuanzia leo.
Ndoa nasema umeunganishwa na Mungu. Naona tu hiyo ndio ndoa sahihi. Hizi zingine tunafanya fanya tu.
Ya, kuna wakati wa kufungisha ndoa bwana, wanasemaga kilichounganishwa na Mungu binadamu hawezi kukitenganisha. Mwisho wa siku wale watu wanakuja kutengana. Kwa hiyo yule aliyewatenganisha ni kifo au inakuwaje? Yule, kwa sababu kifo ndo kiwatenganishe kwa mujibu wa mchungaji anavyosema. Lakini sasa mwisho wa siku wiki mbili tatu wametengana. Afu hawajafa. Hii inakaa vipi mama?
Mimi hao nashindwa kuwaelewa. Tuseme mimi hiyo swali siwezi kujibu.
Ni mahubiri gani ambayo uliwahi kuhubiriwa kanisani ukasema huyu bwana mbona kama ameniona hivi? Mbona kama ananizungumza? Alihubiri kuhusu nini?
Mahubiri, sema ni muda mrefu siingie kanisani. Yes.
Tokea lini?
Mwakani.
Mwaka juzi. Ni mahubiri gani ambayo au yale mahubiri ndo mshikaji kaanza vya kusemana, ngoja tu niache kwenda kanisani.
Hamna, sio mahubiri yamesababisha mimi siende kanisani. Kuna kile kitu ambacho mtu amejijengea, si unaona? Wewe ukijijengea kuwa fulani, kama ulikuwa fulani zamani au ulikuwa mtu fulani na ukaamua kufanya hiki. Yaani ile kurudi tena nyuma wala kufanya kitu ambacho umeshaachana nacho ni haipendezi. Bora tu uendelee kusonga mbele. Japokuwa sisemi kwamba kwenda kanisani kurudi nyuma. No, because mimi naongelea kwa nishawahi kuishi hayo maisha ya Ukristo ya kuokoka nini. Sasa mimi nikajiingiza huko.
Ni nguo gani huwezi kuvaa hata we superstar kiasi gani?
Hakuna nguo ambayo siwezi kuvaa. Ila inatokana na mazingira. Yeah. Hata niwe superstar fulani, kama video yangu inaomba nivae nguo fulani nitavaa. Tofauti na uchi. Yeah.
Nipende kujua hili kutoka kwako. Tarehe 29 mwezi wa 10 utaperform. Utaomba kolabo na mtu yeyote wa The White Classic?
Inawezekana, wala mimi sijajua mambo ya kupanga collab na mtu yeyote wa The White Classic. Yeah.
Hivi ishatokea ukamtamani mvulana lakini ukaona basi nisijipendekeze, acha tuishi tu hivi. Lakini kila akipita unahisi kama huyo mtu yupo?
Hapana.
Milango bado
So kwamba milango bado imefungwa wala bado imefunguka ndo nimtamani mtu. Ila hakuna ambaye namtamani wala mtu ambaye nishawahi kumtamani eti nikimuona moyo unapasuka sijui nini, no. Hakuna hapa.
Wapite kule, wapite kushoto, wapotele mbali huko, wakafie mbele.
Lakini kipindi cha nyuma kuna kule kutamani. Sio kutamani kimapenzi. Au unakuta unatamani fulani hivi, jamani fulani hata naweza nikaongea naye, sijui nini, ule ushabiki kiufupi. Yeah, ndio nishawahi kutamani.
Ni uongo gani ambao uliudanganya nyumbani mpaka saizi bado unakutafuna kabisa, ukikumbuka unajuta?
Amna, yani hakuna. Hamna uongo ambao najutia. Na mimi sio mzoefu sana wa kuongea uongo.
Zuu, unajua Kizungu? Kiingereza kwa mbali hivi?
Sijui.
Kati ya maneno yote ya Kiingereza lipi unaliongeaga tu unalikuta tu limetokea puf neno hilo hapo?
Ambalo naongeaga sana ni kozi.
Kozi. Yaani ghafla tu kozi inatoka hapo. Unaona hilo ni tatizo kwako au ni kawaida tu unachukulia tu poa?
Ni kawaida. Yeah.
Sawa, namaliza na swali la kizushi. Sawa? Dalili za mtu mwenye shobo.
Dalili za mtu mwenye shobo.
Kuna mtu anaweza akawa wewe unaona anakushobokea, lakini sio kushobokea. Anapenda kuwa karibu na wewe. Ya kuna yani mfano mimi ni msanii, kuna wale ambao wananitaka. Kwa hiyo mimi siwezi kusema kwamba ni shobo, lakini ni kazi zangu ndo zinafanya watamani kuongea na Zuu, watamani kumgusa Zuu, watamani kupiga story na mimi. Kwa hizo sio shobo, lakini kuna zile shobo.
Dalili zake sasa yako huyu mshikaji mbona kama shobo hizi?
Shobo. Shobo zipo, lakini shobo zingine bana. Na sijui.
La mwisho. Inakuchukua masaa mangapi bafuni?
Jamani. Mimi bafuni sifanyi hata lisaa. Madakika tu.
45, 50 hivi.
15 au 10.
Basi sawa, tuagane na mashabiki wetu. Have to sign out.
Nawapenda sana. Cha pili tukutane tarehe 29 Center. Tutakuwa sisi wote. Alafu kuna kauli moja nimeongea kuhusu kulewa. Kwa hiyo siku hiyo wajiandae kumuokota mtu. Lakini sio mimi, watamuokota ni Nyago. Ndo wataokota.
Basi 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 jamani. Nikuibie siri. Naitwa Raston 4G. Mme wa mtu. Bye bye.
KASACO TV. We make it happen.